Wakati unafanya dhambi, kuna mahali dhambi yako imeandikwa. Ndio maana mbinguni kuna kitabu cha mauti na kuna kitabu cha uzima. Na ndio maana tukiombea watu wokovu tunawaambia, sema Bwana Yesu, futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina lako kwa kitabu cha uzima. Ina maana kuna kitabu cha kuandika makosa na kuna kitabu cha kuandika mazuri. Sema amina. Petero akawaambia, tubuni mukapate msamaha wa dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na ndio maana sikubaliani na hili ya haiwezekani ya kwamba Jumapili mtu ananena kwa lugha, Jumatatu anasengenya. Hapana, hiyo ni propaganda. Haiwezekani ya kwamba Jumapili mtu ananena kwa lugha, Jumanne anaiba nguo za jirani. Haiwezekani Jumapili anaomba kwa lugha, Jumatano anatukana jirani. Hapana, hiyo sio injili. Hapana. Wapendwa, dhambi ni sumu. Haiwezekani mtu wa Mungu Jumapili watu wananena kwa lugha, Alhamisi huyo mtu anatukana mume wake, anatukana mke wake, anatukana wazazi. Hapana.